Wanajiita masalafi na kujiona wao kwamba peke yao labda ndio watu wa sunna au watu waliotakasika zaidi, na asiyekuwa wao si katika watu wa sawa. Kiuhalisia hili ni tatizo, na wao ni watu wa sunna kweli, wala sio kwamba si watu wa sunna, ni watu wenye kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatizo ni hili tulilozungumza hapa, tazkiyatun nafsi, kuzitakasa nafsi zao kwamba wao ni bora kuliko wengine. Hilo ndo tatizo hilo. Kwa maana hiyo wengine wote hawana maana nafsi mbili, hata wafanye juhudi gani, kama si katika wao, yani katika mapito yao, basi hawa wanaona kwamba ni watu waliopinda na watu waliopotoka. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tuombe dua kwa Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, waongoze watu wetu hawajifahamu, kwa sababu tatizo ni shetani tu kuwakaa katika nafsi za watu. Allah anasema afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana, hivi yule ambaye amepambiwa na shetani tendo lake baya kuliona zizuri, hivi huyu atakuwa ni sawa na yule ambaye Allah amempambia zuri akaliona kuwa ni zuri? Kwa maana hawa Allah shetani amewapambia tabia ile ya kujiona wao ndio wabora kuliko watu wa sunna wengine wote ambao hawako katika mrengo wao, katika mapito yao. Shetani kawapambia hilo, na hilo ni baya wala halitaki tochi, lakini wanaliona kuwa ni zuri. Kwa hivyo hakuna tofauti yoyote baina ya watu wanaojiita masalafi kwa kuzikweza nafsi zao, sisi ndio masalafi, hakuna mwingine, na sisi ndio wabora. Hakuna tofauti na baina ya watu wengine wote wanaofuata sunna wakijiita hivyo, au wakijiita ansaru sunna au sijui vovote vile, haya majina wala hayashughulishi. Tatizo, hoja sio jina. Tuelewana vizuri eh? Hoja ni uhakika. Ngojeni kusomeeni hapa maelezo ya wanawavyuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu. Nipende dakika mbili ni atafute kidogo tu, kidogo tu. Haya, yasikilize vizuri haya. So, hakuna tofauti. Haya maelezo ni ya Dr. Muhammad Ali Farkus, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Huyu yuko hai mpaka hivi sasa. Ameandika kitabu. Kitabu kinaitwa Sharaful Intisabi ila Madhhabi Salaf, utukufu wa mtu kujinasibisha na kufuata mwenendo wa wema waliotangulia. Hilo kwanza tuelewane, hakuna mafanikio kwa mwanadamu ambaye hajayajenga maisha yake kufuata vile ambavyo wema waliotutangulia walikuwa. Hakuna mafanikio. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla, atakayempiga pande Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuko huku au yuko huku, baada ya kusha kumbainikia uongofu, dini inataka hivi sivyo hivyo, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini wanaoingia mwanzo hapa ni masahaba, ndio waumini wa mwanzo kuliko sote tuliobakia. Kwa hivyo ukifuata njia isiyokuwa ya wale, nuwallihi ma tawalla, Allah atamuelekeza huko huko anakotaka mwenyewe. Wewe umeona huko ndo kuzuri huko, nenda mwana wa kwenda. Lakini jua hiyo njia uliyoshika ni mbaya. Ukiacha njia ya hawa, wanuslihi jahannam, tutamtia motoni, wasaat masira, na motoni ni mafikio mabaya. Kwa hivyo huu ni wajibu kila mmoja katika sisi ahakikishe anayafungamanisha maisha yake na mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kama walivyofahamu wanafunzi wake, usiongeze chako. Tunafahamiana vizuri eh? Wale waliokaa na mtume wale ndo wanojua hasa maana ya aya na maana ya hadithi. Sio mimi na wewe katika zama hizi tutumie fahamu zetu katika kuifahamu aya au hadithi. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Sawa. Ikiwa ni hivyo, sasa mbona mwingine anasema sisi ndo masalafi? Yaani ukisema salafi maana yake sisi ndo tunawafuata kikweli kweli wale wema waliotangulia. Hao wengine hao ansari hao. Hao ansari hao mahizbi hao. Hawana kitu. Eh bwana wewe, hakuwa tofauti. Sasa daktari anasema watasmiyatu bisalafi, kitabu chake ukurasa nambari 12. Watasmiyatu bisalafiyya, mtu kujiita salafi, la tudaddu tasmiyati al-ukhra, haipingani na majina mengine wanayoitwa wengine, haipingani.
Wala tukhalifuha, wala haitofautiani. Katasmiyati ahli sunna wal jamaa, kwa mfano kuitwa watu ahli sunna wal jamaa, yani tusijiite sisi masalafi, tuseme tu sisi ni ahli sunna, ni watu wenye kufuata sunna za Mtume sallam wal jamaa, na ule umoja wa Kiislamu. Sema hivyo tu, nahnu ahli sunna wal jamaa, tosha. Haipingani na kwamba huyu ni mwana salafi. Wal firqati najia, kadhalika imethibiti watu wa sunna kuitwa alfirqatu najia, kundi lililookoka. Wa ansari sunna, pia kujiita vipi? Ansari sunna, sawa tu. Lianna dhalika min babi ikhtilafi tanawwu wal musamma wahid wal ma'na aidha, kwa sababu huu ni mlango wanaoviona wanasema ikhtilafu tanawwu'i, kutofautiana aina za majina, wal musamma wahid, lakini anayeitwa ni mmoja, wal ma'na aidha, na maana ndo ile ile moja. Tujalie hii tunaiita kofia, kofia, wengine wakaita kifunika kichwa, kifunika kichwa. Tumeelewana vizuri eh? Wengine wanaita kibandeko, kibandeko ni hii. Haya majina mangapi haya? Kofia, kifunika kichwa, kibandeko. Nyingine nini? Barakashia. Sawa tu, au sio? Haya manne tushapata hayo, tosha hayo. Kibarakashia kama hichi. Sawa hapo eh? Haya, kibarakashia hichi. Je, kibandeko, kibarakashia, kofia, kifunika kichwa, si ndo hichi hichi kimoja au vipi? Ndio hivyo hivyo, salafi, ansari, ahlusunna waljamaa, makusudio ndo yale yale, ndo anachosema shekhe hapo, ndio yule yule tunamkusudia. Sasa kusudio ni lipi? Anasema wa huwa, na kusudio lenyewe atamassuku bilkitabi wa sunna wifqa fahmi salafi lumma, ni kushikamana na Qur'ani na sunna kwa kuafikiana na mwenendo wa wale salaful umma waliotangulia. Akiwa mtu hivyo, hata kama hajajiita salafi, huyu tayari yupo katika mrengo ule. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna tofauti, isipokuwa kuna baadhi ya watu wana lile gonjwa tuliliwekea muhadhara mzima hapa la kujikweza nafsi zao, kwamba wao peke yao ndio wamefanyaje, wametakasika. Sijui ushafahamu vizuri eh? Na pengine nyinyi mlikuwa mjafahamu makusudio ya muhadhara, mlikuwa pengine mjafahamu. Sasa ndio mfahamu kwamba tulikuwa tukusudia kuwazungumza watu kama hawa wenye kujikweza nafsi zao, kwamba wao peke yao wametakasika, wengine wote hawana maana. Inapelekea kiburi, kujiona mtu kasoma hivi kidogo tu, lakini wengine wote wajinga, kasoma hivi. Unaelewa vizuri eh? Kwa sababu ya usalafi. Hilo moja. La pili kuhusu mashia. Je, mashia Waislamu? Aljawab, mashia wana mapote mengi. Mashia wana mapote mengi, na sio yote yanotoka katika Uislamu, sio yote yanayotoka katika Uislamu, bali mingi yao yametoka katika Uislamu. Wanavyoni wanasema, kwa mfano kuna kundi linaitwa Shia Zaidia. Shia Zaidia ni nani hawa? Hawa Shia Zaidia ni kundi lililoshikamana na Azaid. Zaid huyu aliulizwa na gurupu la Mashia, wawasemaje Abubakari na Umari? Akawasifu akasema hawa walikuwa ni mawaziri wa babu yangu, wazira jaddi, ni mawaziri wa babu yangu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipowasifu, kundi la Mashia likamwambia, minal ana rafadhnaka, kwanza hivi sasa sisi tumekukataa wewe. Wewe unawasifu hawa? Kwa kuna kundi la wachache likawambia sisi tuko pamoja na wewe. Kwa hawa wakanasibishwa kwa yule Zaid, Shia Zaidia. Hawa wako karibu zaidi na kufuata sunna. Hawa ndo wanaitwa Shia Rafidha kwa sababu ya kumkataa hiyo, rafadhnaka, tumekukataa sisi kuanzia sasa hivi. Wafahamu vizuri eh? Kwa hivyo wako mashia ambao si wengi, ni wachache. Hawa tulionao sisi wengi, maithna asharia, manani nani, hawa wengi wako nje ya Uislamu. Lakini kama anavyosema Sheikh Al-Albani, manake nikitaka kuyasoma maelezo tutatoka katika nje ya maudhui, lakini kwa ufupi tuelewane kwamba Sheikh Al-Albani anasema hatuwezi kusema tu kwa kauli ya mkato mashia si Waislamu, la, mpaka tudhibiti Shia mwenye mwenendo fulani si Muislamu.
Kwa mfano akasema shekhe, mashia wanaosema Qur'ani tulionayo ni robo ya Qur'ani iliyopotea, inaitwa Qur'an Mushafu Fatima. Mushafu Fatima ni msahafu uliotimia ambao anao al-Imamu al-Mahdi, yuko pangoni, yuko anao, sijui anasoma na nani huko, sijui maana yake nini kukaa nao huko. Sisi tunataka Qur'ani muongozo ituongoze, yeye kakaa nao pangoni huko, kisha katuletea robo tu. Mnaelewa vizuri? Kwa hii Qur'an tulionayo ina mapungufu mbele ya mashia. Sasa mashia hao, Sheikh anasema tutasema kama hivi, mashia wenye kusema Qur'ani tulionayo ni robo tu ya hiyo, hawa makafiri. Bi maana wasiosema hivyo hawajakufuru tahdidan, yani ili tusije tukaingie katika grupu la takfir, tutakakufurisha tukukufurisha. La, sasa hatuendi kukufurisha kwa matamanio ya nafsi, tunakufurisha kwa dalili, kwa kidhibiti hichi, huyu kafiri, huyu si kafiri. Tunaelewana vizuri? Hatumkufurishi yote kwa kumuonea yote. Nadhani umenifahamu vizuri hapo. Naam. Haya, jingine kama lipo.
Sasa vipi? Hakuna swali? Lile pale, lete shaka.
Mimi swali langu ni kuhusiana na hawa mabwana hawataki movie camera, na jambo lingine kuhusiana na TV kama TV Imani wanasema kuwa haifai kuangalia, na ni upi tofauti wanaochukua movie camera na ambao hawataki kuchukua movie camera?
Naam. Basi tufanye mada yao kwa maswali yao.
Mada yao.
Tuifanye mada yao kwenye maswali yao. Haya waliyoleta. Sema vizuri kwa sababu nahisi muda utakuwa. Tayeb, tutajibu inshallah. Ha, masala move camera. Haya, masala ya move camera haya yamejengeka kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoharamisha masala ya picha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni nyingi, lakini moja tu anasema inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirun, hakika watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya kiyama ni watu wenye kutengeneza picha. Hii hadithi iko wazi kabisa. Mtume sallam ametangaza adhabu kali kwa watu wenye kutengeneza picha. Hapa ndipo wanaovyuoni wetu wakagawanyika. Wamekubaliana picha ya kutengeneza kwa mkono. Kwa mfano umechukua jiwe au gogo ukalichonga, hilo ni haram. Kijisanamu kile kijinyangarika kile haram. Picha ya kufuma, kama unafuma labda kwenye nguo hivi ikafumwa, haram, kwa sababu ndio umetengeneza wewe kwa mkono wako eti. Ya kuchora kwa mkono umechora hivi, haram. Picha ya kiumbe hai, sio kuchora labda feni, picha ya kiumbe hai. Ila mzozo unakuja kwenye vifaa hivi ambavyo hivi vifaa havitengenezi kitu kipya, vinamkamata yule yule aliyeumbwa na Allah. Ukikamata gogo ukichonga, umechonga kitu kipya, hata kama unakopia sura yangu, lakini si yangu. Lakini ukichukua video utaiona sura yangu hivi hivi, ukicheka meno yangu hivi hivi. Sasa mzozo unakuja hapa. Hii ya kukamata ni tofauti na hii anayefuma, hata kama ananikopia mimi hawezi kunipata hivi nilivyo, bi maana katengeneza kitu kipya, sio mimi yule. Mnaelewa? Lakini kadhalika anayechora, mzozo ni hizi, kwa sababu hizi wanasema ni habsu dhilli, ni kukamata nini? Kukamata kivuli. Kivuli changu kile mtu anakikamata pap, kimeganda vile vile. Hapa ndo penye mzozo wa wanavyuoni. Je, hizi zinaingia kwenye ile haramu au haziingii? Uharamu upo vo, sio kwamba haupo. Uharamu uko pale pale, inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyama almusawwirun. Na hadithi inasema wenye kutengeneza picha siku ya kiyama, picha aliyoitengeza ile itatiwa katika moto, ikisha kutoka katika moto itatengenezwa kama mnyama fulani hivi mwenye shingo refu, atatoka motoni atakuja kuwakamata. Yani kama hivi ndio watu wamekusanywa wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yule mnyama anamnyakua yule aliyochora ile picha, njoo huku, anamtia motoni. Yani hadithi zilizokuja za masala ya picha ni nzito mno, wala watu wasifanye mzaha katika masala haya, ni nzito mno. Sasa tunasema hizo hadithi zipo, lakini mzozo wanaovyuoni hizi zinaingia au haziingii. Sasa wapo waliosema madhali ni picha zinaingia.
Hadithi inasema yudhahiuna khalqa Allah, wanaotengeneza picha wanajifananisha na vile uumbaji wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hiyo na wao wanaumba kama anavyoumba Allah tabaraka wa taala, na wanatengeneza kiumbe chao. Hawa wengine wanaoviona wakasema haziingii hizi kwa sababu huyu anayepiga kwa simu au video hajaumba kitu kipya, ni yule yule aloumbwa na Allah tabaraka wa taala, ni yule yule, ila tu utaalamu umeendelea mpaka ukazuia kile kivuli chake. Tunafahamiana vizuri mpaka hapo? Kwa hivyo hiyo ikawa ni ikhtilaf ya wanaovyuoni. Lakini pamoja na hayo, hata hao wanaosema hizi picha haziingii, lakini wamekubaliana kuwa nyumba ambayo ndani yake kutakuwa kuna picha malaika haingii, kwa mujibu hadithi ya Mtume. Hata kama hii picha itakayopigwa ya photography hii, sawa eh? Hata kama wanasema inajuzu, haiingii humo, lakini ukiiweka nyumbani mwako hivi umeitundika, malaika humo haingii, kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo masala haya ya picha yana mzozo baina ya wanawavyuoni, yana mzozo huo. Kwa hivyo haya masala huwezi kusema unatafuta kauli ya sahaba, kwa sababu picha hizi zimeanza hivi juzi, masahaba hawapo. Kwa wewe huwezi kusema huu ndo msimamo wa salafi, hamna uongo huo. So unafahamiana vizuri eh? Ukatafuta kauli ya sahaba, sema msimamo wa wanavyuoni wa ahli sunna wal jamaa wa zama hizi wametofautiana, wapo waliona ni haramu na wapo waliona si haramu, na kila mmoja ana hoja zake, ingawa wenye kuona haramu wana hoja nzito, wanaona ni haramu wana hoja nzito sana, lakini upo upande ambao unaona si haramu. Kwa maana hiyo atakayekinai na hoja za kusema kwamba si haramu hatukanwi wala habezwi, kwa sababu ni gurupu la wanaovyuoni wa sunna, na bila ya shaka hawana mchezo katika masala haya. Wakasema hizi haziingii kabisa, zinazoingia ni zile kule nyingine. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini pia wakasema watu wasifanye tasahul, wasipige pige mapicha ya uzembe. Muhammad bin Salih al-Uthaymeen msimamo wake picha haziingii, yani picha hizi haziingii. Lakini pia anasema still mambo ya kupiga picha za kumbukumbu, sijui nimekaa hivi, nimekaa na nani, mtoto tumekwenda kutembea pamoja na wake zangu, anasema huu utakuwa sasa ni unaitwa tasahul, ni kujiachia katika jambo ambalo Mtume katamka haramu. Anasema je, ikiwa kuna asilimia za uharamu je? Sawa, sisi tunaona haziingii, lakini zipo asilimia za uharamu za wale waliosema je, ikiwa wako sawa je? Kwa hivyo usijiachie, piga picha kwenye mambo ya dharura, pahala pa msingi unapiga picha, usijiachie. Angalau ukienda mbele ya Allah useme nilipiga picha lakini sikujiachia sana kama walivyojiachia wengine. Tunafahamiana vizuri? Lakini yote tisa nasema msimamo wa wanaona picha zinajuzu upo na unaheshimiwa, kwa sababu ni wanaovyuoni wakubwa, ingawa walioona kwamba haijuzu kupiga picha msimamo wao ni mzito. Hiyo ni 9, 10. Video wakakubaliana, hiyo ilikuwa ni picha ile kukamata ile bam. Video wakasema wanaovyuoni video hizi, wale waliona kwamba ni haramu wale video wakatofautiana nao makundi mawili, wako waliosema lakini video haziingii, wengine wakabaki msimamo ule ule, video pia ni picha, kwa sababu asili ya video ni picha za haraka haraka, yani zile picha hizo, hiyo video imetengenezwa kiutaalamu, lakini asili yake ni picha za haraka haraka. Ukizipiga picha za haraka haraka kama 20 hivi, kwa hivyo utaona kama yule mtu ni picha zile zimegandaganda, lakini zimefuatana, utaona kama yule mtu anainua mkono hivi, zinafuatana zile picha. Ndo asili yake, utaalamu wake, asili yake ni picha. Kwa hivyo wengine wakasema zinaingia, wengine wakasema haziingii, lakini yote tisa wakaruhusu katika mazingira ya kheri, katika mazingira ya dini, labda mawaidha kama hivi, au pahala panakoshwa maiti ili kuwafundisha watu wajue namna ya kukosha maiti, au pana jambo lolote la kheri lile, huko hakuna tatizo lolote. Ndio maana utakuta mashekhe wakubwa wakubwa kama kina Sheikh Saleh Al-Fauzani, Suleiman Al-Ruhaili, kauli zao ni haramu picha, ni haramu video, lakini kila siku darasa zao mpya wanaziona katika mitandao na katika ma TV, kwa sababu ya ule udharura wa kutoa mawaidha na kueneza dini ili ienee katika maeneo mengi. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hivyo watu watahadhari, wasijiachie sana katika masala hili. Jambo ni jambo la shubha, ni utata ushakuwa huu. Wengine inafaa, wengine haifai, ni utata. Na Mtume swalla salam anasema vipi? Faman ittaqa shubuhati faqad istabra lidinihi wa irdhi, mwenye kuziepuka shubha ameitakasa dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, na atakayejiingiza katika mambo ya shubha ataingia katika mambo ya haramu. Kwa hivyo kama ni jambo la shubha hili, jitahidi ewe Muislam kuliepuka, kwani unadhurika na nini usipopiga picha?
Ukipiga kama hujapiga picha wewe uko salama kwa hawa na hawa, lakini ukishakupiga picha inawezekana ikawa wewe una uharamu kwa msimamo wa hawa. Je, uko tayari kulifanya jambo ambalo lina asilimia za uharamu? Ikiwa haramu, je, sijui mnanielewa? Sawa, tujalie inajuzu. Ikiwa haramu, je, kwa msimamo wa hawa? Na hadithi sahihi ya Mtume walioshika ipo, inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirun. Uko tayari? Kwa hiyo inakulazimisha uwe na tahadhari katika masala, usijiachie. Masala mazito sana. Kwa hivyo masala TV wakasema wanaovioni zisiingizwe katika majumba. Wale waliosema uharamu wa picha wakaitumia hiyo TV, mapicha unayaona mle, masanamu yale majitu yaliorekodiwa ndio masanamu yenyewe hayo. Basi wakasema haramu, toa usiangalie. Na wengine hawa wakasema TV haiko hivyo. Wale waliosema picha haiingii mule, lakini wakasema usiitie TV ndani ya nyumba kwa sababu TV ni mule utapoteza muda, utaangalia mavipindi yasiyokuwa na maana mule, na watoto wataharibika kwa kuona michezo ya Kiswahili, ya Kinigeria, ya Kizungu, wanaharibika, wanaiga. Na wanawake ndani ya nyumba huenda wakaharibu huduma za lazima za nyumba za waume zao kwa sababu ya vipindi vya kwenye matelevisheni. Na wanaume mnaweza mkaona wanawake vichwa wazi kwenye matelevisheni na utapata dhambi, kwa sababu ukimuona mwanamke kichwa wazi njiani hupati dhambi, kwa sababu yule huku haiko katika miliki yako wewe, yule kapita mwenyewe. Lakini TV ulikwenda kuinunua, kingamuzi ukakilipia, na channel ukaitafuta ukaiweka, ndo ukamuona kichwa wazi. Kwa hivyo huyu umemtafuta wewe, hajajileta mwenyewe. Unafahamu hiyo picha? Na anasema haya mambo yanawapotezea watu muda, muda wa kufanya dhikr. Watu wamekaa wanapoteza muda katika kuangalia michezo. Na siku hizi kuna michezo, tulipoonekana sisi hatufahamu Kihindi, wakapatikana wahodari wanatutilia Kihindi, Kiswahili katika michezo ya Kihindi. Anakwenda hapo, anampiga pale, hapo analia, na wewe unaanza kutoka machozi kwa sababu unaambiwa steering analia, ndio unafahamu eti Kiswahili sasa hivi. Hapo kafiliwa hapo, hapo hivi. Yamo mu michezo, si huku yashafika huku, maki unaona mbali kidogo. Yapo michezo ya Kikorea imeingia sasa hivi, imekuwa soko kubwa. Angalia watu wanavyopoteza muda, ma TV yamo ndani yanaharibu maadili ya Kiislamu, kwa sababu unaona maadili ya Kizungu, maadili ya wapi, maadili ya unayaona ndani ya nyumba. Watoto wanataka kuiga, ndio unakuta mtoto anatembea kama Rambo mtaani. Nikamuona wapi Rambo? Zamani sisi tulikuwa tukijifunga vitambaa, hawa wengine sijui Rambo hawamjui sasa hivi, Rambo kishazeeka. Oh, hawezi kumjua Rambo. Rambo kipindi chetu, au sio? Ashafunga kitambaa chake hapa na mbunduki wake, na sisi tumekamata majiti hivi, na sisi sote Rambo mitaani. Tumeona wapi yale? Ni kwenye matelevisheni. Hivyo hivyo watoto wanakuwa wakubwa kabla ya eji zao kufikia, wanayoyaona kwenye matelevisheni. Kwa maulama wakasema televisheni zitolewe ndani ya nyumba kwa mtindo huo. Akiweza mtu kudhibiti matumizi ya televisheni ndani ya nyumba yake, hakuna tatizo. Si unaweza kudhibiti? Watu waangalie vipindi vya haramu tu, kanda zimerekodiwa za mawaidha, watu wanaziangalia. Unaweza kudhibiti hivyo? Weka, ni kheri. Lakini je, ndio kweli matelevisheni ndani nyumbani zinaangaliwa TV Imani tu? Tuseme sasa hivi kama watu kweli wanaweza, ekeni katika majumba yenu matelevisheni. Kisha tunajenga swali, ni kweli utaangalia TV Imani tu? Ha? Sasa hapo sasa nakuachia wewe, ukijijibu ndio utajua kwamba inafaa wewe uiweke TV au haifai uiweke TV. Make si haramu moja kwa moja, ila kuna mazingira ukishindwa kujidhibiti haifai usiiweke. Nahofia kulijibu swala hili kwa muda mrefu, au niendelee kulijibu?
Hapana, basi tosha.
Make lina maelezo makubwa hili.
Tuendelee na
Tuendelee na haya mengine. Haya. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Maana mimi macho yangu yashakuwa nini? Ha? Nani anaona vizuri hapo? Ha?
Toa nasaha.
Hala.
Toa nasaha. Kina mama basi. Kisha
Haya. Mshauri mzee kwanza. Mshauri.
tafanya maamuzi. Tafanya maamuzi.
Tutumie nguvu sasa, au sio?
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullah. Kulingana na majukumu yalivyo, shekhe tunampa nasaha dakika, tunampa dakika 5 hivi au nasihi kina mama nasaha maalum.
Naam.
Alafu hayo maswali yao inshallah tutawaomba watajibiwa katika nyakati nyingine, katika mihadhara mingine au walimu wao inshallah.
Lakini angalau nasaha maalumu tu ziwahusu kina mama, sina kina maana kwamba kina baba muondoke, ubakie ili muweze kunufaika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tatumia dakika 5 insha Allah kuwanasihi kina mama wa Kiislamu ili tupate tuingie katika majukumu mengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusiana na akina mama, anasema alayhi salatu wassalam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at ba'laha qila laha yawm alqiyamati udkhuli aljanna min ayi abwabiha athamaniyati shi'ti. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo inawapa moyo wanawake wetu wa Kiislamu na wapate kuongeza juhudi, kwa sababu mlango wa pepo Allah tabaraka wa taala ameufinya kwao na ameufanya mlango huu kuwa ni mdogo sasa hivi. Yaani waingie tu kwa wepesi, wasipate tabu kubwa ya kuingia peponi. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekea ni masala ya kuhifadhi swala zao tano vizuri. Tusikizane wanaume na wanawake. Kuna mambo ya faida ambayo tunataka kuyataja. Wengi katika wanawake na wanaume hawajui, kwa majumbani imekuwa na haribu. Nani wanafanya kelele wewe? Mtoe, mtoe, mtoe. Jambo la kusimamisha swala tano vizuri, kufunga mwezi wa Ramadhani kwa ukamilifu, kuhifadhi sehemu zake mwanamke za siri na kumtii mumewe. Mambo manne haya tu ni tayari tiketi ya kwenda peponi mwanamke, kwa kinywa cha Mtume. Sasa tena sio pepo tu, ataambiwa ingia mlango wowote utakao, wote achague mwanamke. Sasa katika jambo hili la kuhifadhi swala tano vizuri, mimi hupenda kuwanasihi wanawake, kwa sababu wanawake wengi wanafahamu kwamba wakiambiwa idha sallatil mar'atu khamsaha, akiswali mwanamke swala zake tano, maana yake ni kuzikamilisha tu zile tano, kusimama kuswali. Lakini kuna vipengele vinakuja kuwaharibia, kwa sababu wanawake huwa wanaingia katika ada zao. Wakiingia katika ada zao, namna sasa ya kuswali baada ya kumaliza ada zao ndo tatizo linakuja hapo. Anaweza akawa mswaliji mzuri tu, lakini kuna baadhi ya wakati mwanamke anamaliza ada yake katika muda wa swala ya alasiri au katika muda wa swala ya isha. Hapa sasa ndio penye tatizo, swala zinaharibiwa katika mazingira haya. Tusikizane kwa makini ili tukawaambie wake zetu majumbani. Anapomaliza mwanamke ada yake katika muda wa swala ya alasiri, bado haijaingia magharibi, ni alasiri, au katika muda wa swala ya isha, itamlazimu mwanamke akimaliza kwenye alasiri kuswali adhuhuri na alasiri wakati ule, na akimaliza kwenye swala ya isha itamlazimu aswali magharibi na isha kwa wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu sheria yetu ya Kiislamu imejalia vipindi vya swala kwenye wakati wa udhuru vinashirikiana. Kwa mfano, mimi ni msafiri, mimi hapa naruhusika kisheria nisiswali swala ya adhuhuri nikaja nikaiswali kwenye wakati wa swala ya alasiri. Na udhuru wa kisheria wa safari. Sisi tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo wakati wangu wa adhuhuri na wakati wangu wa alasiri umeshikana, au naweza pale wakati wa adhuhuri pale nikaswali adhuhuri nikaswali na alasiri kisha nikaunganisha safari. Ukifika wakati wa alasiri siswali. Wewe unaweza ukasema hey, ustazi noma kweli, ambia mawaidha wewe, lakini haswali kaka nje pale, nishaswali mwenzio. Si mmenielewa vizuri eh? Nishaswali. Pengine mimi nilipomaliza kuswali swala ya magharibi hapa nikaswali na Isha, kisha nyewe wakati mnaswali swala Isha nikaenda kaka nje pale na kula mahindi. Watu wakasema da makhabithi kweli jamaa, kabia mawaidha alafu anakula mahindi. Lakini kumbe kashafanyeje? Kashaswali, kwa sababu ana udhuru wa kisheria wa safari. Kwa hivyo udhuru wa kisheria unasababisha vipindi vya swala vifanyeje?
Vishikane, vishirikiane, adhuhuri mwenziwe, alasiri na magharibi mwenziwe, isha. Sasa mwanamke anapokuwa katika ada yake anakuwa na udhuru, haswali, anakaachiwa hivi hivi, wenzio wanaswali huko, yeye kakaa kitako, ni udhuru ule. Tunafahamiana vizuri? Sasa ule udhuru ukiondoka tena ukaondoka katika kipindi cha kushirikiana swala, inabidi swala zishirikiane. Kwa hivyo mwanamke huyu hakuswali wakati wa dhuhuri kwa sababu alikuwa hajakoga bado, au sio? Kaja kukoga alasiri. Kwa maana hiyo alasiri mwenziwe ya dhuhuri wakati wa udhuru. Kwa hivyo ile ya dhuhuri ataileta hapa, ambayo hakuiswali wakati wa udhuru wake, ataileta, ataswali ya dhuhuri kwanza, kisha ndo ataswali swala ya alasiri. Hii ndio hukumu ya kisheria. Na magharibi na isha ndo hivyo hivyo. Akitoharika wakati wa isha, bado anaambiwa huu wakati wa isha unashirikiana na wakati wa magharibi. Wewe hukuswali magharibi kwa sababu ya udhuru uliokuwa nao kisheria. Sasa ule udhuru si ushaondoka kwenye wakati wa isha, isha mwenziwe ni magharibi, ataswali rakaa tatu za magharibi kwanza, kisha ndo ataswali swala ya isha. Na hivi ndivyo zinavyohifadhiwa swala. Na hapo sasa ndio itakuwa ile idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano vizuri, hiyo ndio inaingia hivyo, swala zinadhibitiwa hivyo kisheria. Tunaelewana vizuri? Haya, hilo jambo la kwanza. Wasamat shaharaha, na akaufunga mwezi wake wa Ramadhani vizuri. Na hapo pia vile vile pana jambo hilo la ada za wanawake kati na kati ya mwezi wa Ramadhani, basi anatakiwa mwanamke adhibiti. Je, ada imemtokezea mchana wa Ramadhani au usiku kabla ya kuamka na funga? Akiamka na funga, kisha ndo ikamkuta ada, maanake siku hii atakuja kuilipa. Asije akasema ndo nishapata siku zangu, kwa hivyo anaanza kuhesabu pale, ndo silipi tena, hazimo hizi. La, hii siku ilimkuta mwanamke ndani yake tayari alikuwa ni msafi, kwa maana hiyo hii imo katika idadi. Tunaelewana vizuri eh? Asije akasema hii haimo, hii nilianza na funga. Kuna baadhi ya wanawake wanafanya hivyo, anakwenda nayo funga saa 10 kaingia katika mzunguko, mwenyewe anasema hii tayari imeisha hii. Kwa hivyo yeye kuanzia kesho ndo anaanza kuhesabu hajafunga. Kwa akija kulipa anaanza kulipa kuanzia kesho, hii haimo, si alifunga mpaka saa 10. Wako baadhi ya wanawake wanafanya hivyo, na hii inatakiwa ilipwe ili iambiwe kwamba huyu anaufunga mwezi wa Ramadhani kikamilifu, akija kulipa na hii imo katika idadi. Wasamat shahraha, akiufunga mwezi wake Ramadhani vizuri. Wahafidhat farjaha, na akajihifadhi utupu wake asione yoyote isipokuwa yule anayestahiki kuona, na hakuna mwingine isipokuwa ni mumewe au daktari, wakati ambapo hakuna budi, anataka kwenda kujifungua, inabidi daktari amuone, hata kama ni mwanamke. Hairuhusiki mwanamke kwa mwanamke kumuona mwanamke mwenziwe bila ya dharura, hairuhusiki. Lakini wakati wa dharura kama huo itabidi ruhusike. Sasa tunaelewana vizuri? Au hata ikiwa daktari ni mwanamme aliye specialize katika tatizo la mwanamke, ikabidi amuone, ndo hakuna budi. Huwezi kusema amesikubali, atakufa mkeo, meza mate atibiwe. Tunaelewana vizuri? Mwenyezi Mungu asije akajalia daktari huyo akawa jirani. Subhanallah. Akawa jirani yako, alafu ndo akawa anamtibu mkeo hivyo. Ndo hiyo inakuwa inauma zaidi hiyo. Maana huyu jirani sasa siku zote hamuoni anavaa mashungi yake vizuri, lakini siku hiyo hospitali anakuja anamuona sasa. Anambia akaa hapo mkutibu. Jirani. Ni mazingira mazito. Allah atuhifadhi, atuhifadhie wake zetu, lakini anaweza kutokea kwamba hakuna daktari wa kike, yupo wa kiume tu. Utafanyeje? Inabidi ukuwepo. Na ikitokezea kama hivyo, wanaume usije ukaambiwa toka tumtibu. Hamna kutoka na kuwepo hapa. Wewe kuna nini unachoweza kukiona hapa cha mke wangu ambacho mimi sitaki kukiona hapa? Nasimama hapa. Unakomaa mpaka lije jeshi likutoe. Wakija jeshi tena rafiki yangu inabidi utoke, usije ukafa bure. Lakini komaa. Huyu mwanamume eti utamwachaje na maharimu yako? Hii ni hurma. Mwanamke katika lugha ya Kiarabu inaitwa hurma. Hurma maana ni heshima. Ndio heshima yako ile kikashifiwa. Yani subhanallah. Wewe unapita huko mtaani mwanamume mzee, watu wanakutizama tu. Washamuona ile heshima yako, washakuvua heshima yako. Kwa hivyo mwanamke ataka kujihifadhi hususan katika mazingira ambayo mume wake hayupo. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah.
Wenye kujihifadhi wakati wa ghaibu, waume zao hawapo, wamche Mola wao huko huko, wasipandishe nikabu zao, wasionyeshe maungo yao, asiwaone yule ambaye hastahiki kuwaona, hata kama ni mtoto wa ami, sijui ni mtoto wa baba mdogo, madhali anaweza kumuoa, hana ruhusa kumuona. Sasa wakati huo mwanamke akijihifadhi, mumeo hayupo, anaweza kufanya jambo asijue, alafu akirudi akarudi asijue kitu mume. Lakini hapo ndipo ucha Mungu unapokuwa mkubwa zaidi. Wahafidhat farjaha, na jambo la mwisho, wa ataat ba'laha, akamtii mumewe katika kila jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, halipo katika maasi ya kumaasi Allah. Basi hapo akiyafanya hayo na mpaka akafa mumewe yuko radhi naye, siku ya kiyama atakuja kuambiwa udkhuli ljannata min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti, ingia peponi katika mlango wa pepo, katika milango minane ya pepo utakao. Hili jambo la taa ya mume hili ni mhadhara mzima hili, kwa sababu ni jambo kubwa sana. Taa ya mwanamke kwa mume wake ni jambo kubwa sana, lakini nadhani tutosheke na hili kwa ajili ya kupisha muda na safari. Tunataka kurudi safari refu kidogo, na kama mlivyoambiwa hatujapumzika kusema kweli leo, toka tulivyotoka Lushoto mpaka tunaingia hapa ni barabara kwa barabara. Kwa hivyo inshallah wacha tusitopie hapa, natumai tutakuwa tumenufaika. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah rabbil alamin.